Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini. Na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah na wakamuokopa, wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye mwenyewe binafsi kadhulumu nafsi yake. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun ibnu Abdillahi ni mja wake na ni mtume wake. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba wa mtume na wale Waislamu watakaojaribu kuwafuata kwa wema mpaka siku ya mwisho, na muomba Allah atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fa inna ahsana alhadithi kalamullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Waja wa Allah, bila shaka maneno mazuri ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana ndani ya Qur'ani na yaliyekuja kupita katika vinywa vya mitume wake. Na mwongozo uliokuwa mwema wa kumwongoza mwanadamu ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna mambo yaliyokuwa mabaya kama mambo ya kuzua, na kila mambo ya kuzua ni uzushi, na kila uzushi ni upotovu. Mwenyezi Mungu atukinge na upotovu, kwa sababu asili ya upotovu ni kumpeleka mwenye upotovu ndani ya moto. Allah tukinge na moto na atukinge na uzushi. Khutbatuna liyawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo, enyi waja wa Allah, al-istiqamatu ala dinillah, msimamo juu ya dini ya Allah, kuwa na msimamo, msimamo katika dini ya Allah. Dini ya Allah sio bendera, na Muislamu sio bendera. Muislamu huwa mti, hawi bendera. Asili ya bendera haina msimamo wala haina kituo. Mara kwa mara utaona bendera inapepea, lakini mti unakuwa imara na unakuwa sehemu moja. Kwa hivyo anwani ya hutuba yetu, msimamo katika dini. Ukijitambua kama wewe ni Muislamu, uwe na msimamo katika Uislamu wako.
Ukijitambua kama wewe unatenda haki, uwe na msimamo kunako haki. Ukijitambua kama wewe unafanya ibada, uwe na msimamo katika ibada yako. Ayuha saimun, enyi ndugu zangu wafungaji ambao tuko ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, tumo katika ibada ya funga, ibada adhim, ibada kubwa, ibada ya kujifananisha na malaika, ibada ambayo kila dakika ukiomba dua, dua yako inakwenda moja kwa moja. Min tawfiqi Llahi subhanahu wa ta'ala li'abdin an yulhimahu rushda wa yakfihi sharra nafsihi wa yadulluhu ma yurdihi wa yarzuquhu thabata ala din. Waja wa Allah, katika taufiki za Allah kwa mja wake, katika mambo ambayo Allah anamuwafikisha mja wake ni kumjalia mja wake kupata mwongozo, kupata shahada, kuwa Muislamu. Katika neema alizotujalia Allah ni kutufanya sisi kuwa Waislamu. Katika neema alizotujalia Allah ni kutupa afya iliyokuwa njema ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa tuna siha iliyokuwa nzuri. Hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika neema alizotupa Allah ni sisi kutujalia kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na kutupatia uwezo wa kufunga, wakati kuna wengi wametamani wafunge lakini uwezo wa kufunga hawakupata. Si tumshukuru Allah. Wayakfihi sharru nafsi, na pia tumshukuru Allah kutukinga na kutuepusha na shari za nafsi zetu. Katika taufiki ya Allah, ukiona kwamba wewe Allah anakunusuru unaepukana na shari za nafsi, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Allah tabaraka wa taala anapokujalia akakuelekeza kunako yale yanayomridhia na akakuelekeza kunako msimamo wa dini. Ukipita barabarani watu wanakuona kama wewe Muislamu, ukisema kwenye maneno yako watu wanakuona kama wewe ni Muislamu, watu wakikutazama wanakuona kama wewe ni Muislamu, ukawa na msimamo. Hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waljimau dhalika ya ibadallah, na mkusanyiko wa haya mambo yote ni mambo matatu muhimu yaliyokuwa makubwa: al-imanu billah, kumwamini Allah, kumkubali Allah, walilmu bidinihi, na kuwa na ujuzi wa dini, ukaujua Uislamu miko yake, ukaujua Uislamu, ukauheshimisha, ukaujua Uislamu, ukauheshimia, ukaujua Uislamu, ukautukuza. Walistiqamatu alayhi ila almamat, na ukawa na msimamo kunako imani ya kumwamini Allah, na ukawa na msimamo kunako Uislamu wako usilegilegi, na ukawa na msimamo kunako dini yako mpaka kufa, basi wewe umejaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma hina muslimin watawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin. Ewe Allah, tunakuomba utupe maisha ya Uislamu popote pale tutakapokuwa, tutambulikane kama sisi ni Waislamu. Mavazi tutakayoyavaa yatutambulishe Uislamu wetu, tabia zetu zitambulishe Uislamu wetu, umbile letu litambulishe Uislamu wetu. Allah, tupe Uislamu ule ambao kila mtu atavutiwa kwa ule Uislamu tuliokuwa nao, na pia Allah atudumishe ndani ya huyo Uislamu, atufishe hali ya kuwa tuko Waislamu, na atufufue pamoja na watu wema, pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, faman haqqaqa dhalik kana lahu al-amnu daim wan-na'imu al-muqim alladhi la yahulu wala yazul wa nala ridwanu ar-rahman wal khulud fil janna.
Waislam, yoyote yule ambaye atakayekuwa na imani ya uhakika, akawa na elimu ya kutambua Uislamu wake, na akawa na msimamo kunako dini yake, na akaheshimisha dini yake, na akaishi kama Muislamu mpaka mauti yakamkuta hali ya kuwa ni Muislamu, basi mtu huyo bila shaka atakuwa na amani ya milele, atakuwa na amani ya milele hapa duniani, na atakuwa na amani kaburini, na atakuwa na amani akhera. Allah tabaraka wa taala tuweke miongoni mwao. Na baada ya kufa atakuwa katika neema ambazo zitakayemzunguka hatatoka ndani yake wala hataondolewa, na bila shaka atapata radhi za Allah tabaraka wa taala, na mafikio yake yatakuwa ni ya kukaa peponi milele. Allah turuzuku pepo hiyo. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu chake kitakatifu, ndani ya Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul janna, ulaika ashabul janna khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Enyi Waislam, Allah anatangaza innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale ambao waliotoa shahada wakatangaza wakasema kuwa hatuna mola yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala, wakatoa shahada, wakakiri, wakatangaza imani yao kwenye maneno, wakatangaza imani yao kwenye vitendo, wakatangaza imani yao kwenye maisha yao, kama gisi leo ulimwengu mzima Waislamu popote pale walipo wanatangaza imani yao, wanatangaza Uislamu wao mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, wote Waislamu utaona wanatangaza imani yao kwa kupitia funga. Allah anasema thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo kwa yale wanayoyafanya, yale wanayoyaabudu, wanamuabudu Allah, wakawa na msimamo, hawakutetereka. Zile ibada wanazozifanya wakawa na msimamo, hawakuzibagua wala kuziacha. Allah anasema fala khawfun alaihim, wasiwi na hofu, wasiwi na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika watakapotoka hapa duniani. Kipi kitakachowafanya wasihuzuniki? Al-istiqama, msimamo. Wameutangaza Uislamu wao na wakawa na msimamo katika Uislamu wao, hawakujali takataka za duniani. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri kwa wale wote wanaotangaza Uislamu bila kujali mambo na vitisho vya dunia. Ulaika ashabul janna, hao wenye imani na wakatangaza Uislamu wao na wakawa na msimamo katika dini yao, malipo yao ni kuingia ndani ya pepo. Allah turuzuku pepo hiyo. Khalidina fiha, wataishi ndani ya hiyo pepo milele. Jazaan bima kanu ya'malun, hayo yatakuwa ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyatenda na yale waliokuwa wakiyasema na yale waliokuwa wakiyadhihirisha. Ibadallah, enyi waja wa Allah, wali ahamiyati listiqama wa sharafuha awsa nabiyu sallallahu alayhi wasallam biha, umuhimu wa msimamo. Waislam ulimwengu mzima mmekubali leo, na yule mvuta bangi ambaye hukutegemea leo kajitoa ndani ya majani, kavaa kanzu, kavaa kofia, anatembea na tasbihi. Wakina mama hukutegemea, leo nawaona mpaka na mitaa ambayo haukutegemea kwamba kuna Waislamu, leo unawaona sura za Waislamu zinang'aa. Kwa hivyo Waislamu, Huyo msimamo ambao mmeudhihirisha kwa kutaka kwenu na kutangaza kwenu Uislamu, shikamaneni nao. Isiwi baada ya Ramadhani mtarudi kule mlipokuwa. Umuhimu wa msimamo na utukufu wake, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alihusia Waislamu wawe na msimamo, wasiwi mfano wa bendera, wasiwi mfano wa kitambaa. Aya mnayoyadhihirisha myasimamie vilivyo. Uislamu mnaotangaza leo muusimamie vilivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ndivyo alivyowahusia. Fa an Sufyan ibn Abdullah Thaqafi radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulallah qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak. Qala alayhi salatu wassalam qul amantu billahi thumma istaqim. Wa fi riwaya qul amantu billahi fastaqim. Sufyan ibn Abdullah Athaqafi, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema siku moja nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamuendea nikasema, ya Rasulallah, ninakuomba unambie neno katika Uislamu ambalo sintomuulizaga mtu yoyote, na ninataka nishikamane nalo mpaka kufa kwangu. Mtume akamwambia, sema amantu billahi, nimemuamini Allah, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo, usiwi legelege. Leo unautambulisha Uislamu wako mpaka watu wasiokuwa Waislamu wanaulizana, je, fulani naye ni Muislamu? Ndiyo. Kuwa sasa na msimamo, sio baada ya Ramadhani ule Uislamu ulioudhihirisha kesho ukauweka ndani ya mfuko, utangaze mpaka mauti ya kukute ukiwa katika mfano huo. Kuwa na msimamo. Walistiqamatu ala amri llah fiha mukhalafatu liraghbati nufus wal ahwai nnas wala takmilu listiqama illa bimukhalafati alahwai washahawat. Wapendwa Waislamu, msimamo katika amri za Allah, amri zote za Allah zahitaji msimamo. Kama gisi Allah ametuamrisha kufunga, tumekamata misimamo. Kama hauna msimamo hauwezi ukafunga. Kama hauna msimamo hauwezi ukaacha kula na kunywa. Lakini tumeamua. Kumbe Waislamu tukiamua tuko tayari kutekeleza amri zote za Allah. Kumbe Waislamu sisi kufanya makosa ni uzembe wetu wa msimamo. Leo tunayaona wanawake wote wanavaa shariat, wanawake wote wanavaa hijab, vijana wote wameacha bangi, wale watu wenye kulewa wameacha kulewa, wafidhuli wameacha ufidhuli, na wale uliokuwa unawatazama sura zinanuna, wote sura zinang'aa. Kwa sababu ya nini? Msimamo ambao tumeukamata wa kumwabudu Allah kupitia ndani ya funga. Tufuturu, tusifuturu, tukule daku, tusile daku, Muislamu anafunga, awe tajiri awe maskini. Huyu msimamo tukiwa nao imara, Waislamu tunatatua matatizo ya dunia. Waislamu, msimamo wa sheria ya Allah ni msimamo ambao haupatikani Mpaka watu watakapoacha matamanio ya nafsi zao na matamanio ya wanadamu. Waislamu hapa duniani tukiamua tuache matamanio ya nafsi, tuache matamanio ya wanadamu, Waislamu tutaishi kama Waislamu. Leo kama tunafanya makosa ni kuwaigia Mayahudi na Manaswara. Mifano iko wazi. Tazama vijana wetu wameacha mavazi ya sunna, wameacha mavazi ya sheria sababu ya wapiga miziki wanawaigia. Kumbe tukiwa na msimamo, Mayahudi watafanya ya kwao, hatutayaangalia. Manaswara watafanya ya kwao, hatutoyaangalia. Sisi tutamwangalia nani? Tutamwangalia Allah na mtume wake Muhammad. Wala takmilu listiqama, wala ndugu yangu Islam, msimamo hautokamilika mpaka tuepukane na matamanio. Tuache matamanio Waislamu. Vya dunia utavipeleka wapi? Wewe kijana, kila chenye kinakuja unakwenda unakipupia, utapeleka wapi mambo ya dunia? Ridhika, tosheka, mshukuru Allah kwa ile neema uliopewa, na tuache ashahawat wal ahwa. Haya ni mambo ambayo yanasababisha tunakosa msimamo katika dini yetu. Walistiqamatu ya ibadallah tataallaqu bil aqwal wal af'al wal ahwal wan niyat. Msimamo ambao tukilazimika kila mmoja yende aazimie mbele ya Mola wake, tangia Ramadhani hii sintobadilika, nitaendelea nilivyo, kwa sababu msimamo unakamatana na maneno, msimamo unakamatana na vitendo, msimamo unakamatana na hali za mazingira, namna ya kuishi. Msimamo unakamatana na nia nzuri. Wallahi lazim, kama hauna msimamo hautovaa Kiislamu. Kama hauna msimamo hautoishi Kiislamu. Kama hauna msimamo hautoweka ndevu. Leo tazama wanaume wengi, vijana wengi kukosa msimamo wa dini yao. Tazama jinsi wananyoa ndevu, unadhani wana videvu kama vya wanawake, wakati ni wanaume. Nini? Kukosa msimamo wa dini. Tazama jinsi Waislamu wanaenda na masuruali, wanayaburuza, wanayakanyaga, kukosa msimamo wa dini. Nani asiyojua kwamba mwanaume haruhusiwi kuvaa nguo ya kuzidi jicho la mguu? Lakini kwa kuwa hatuna msimamo wa dini yetu, unaona uzito kukata suruali, kwani ni kitu gani? Msimamo, kuweka nia na ikata kwa ajili ya Allah, na ziweka ndevu kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mtume wake Muhammad. Mwenye kuchukia achukie, mwenye kupenda apende. Mwanamke wa Kiislamu navaa hijabu kwa ajili ya Allah. Anayetaka akubali tuishi naye, asiyotaka asikubali kuishi na mimi. Ndugu yangu Muislamu, huu ndio msimamo, sio msimamo wa maneno yasiyokuwa na vitendo. Leo Waislamu tunadhihirisha misimamo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani unasahau tulikuwa tumekwenda wapi. Tudhihirishe msimamo, ndugu zangu Waislamu. Wala tastaqimu aljawarihu alabd hatta yastaqima qalbahu. Qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu al-imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanahu. Mtu ndugu yangu Muislamu, na la kutambua msimamo wa viungo. Lazima viungo vyako Viwe na msimamo, na viungo haviwezi vikawa na msimamo kama roho haijawa na msimamo. Waislamu, leo roho zetu zilipoamua kufunga, hamuoni kwamba tunafunga? Na kwa hivyo tuamue, roho zetu tuamue kwa ajili ya Allah. Shaairul Islam, alama za Uislamu, popote pale penye utakuwa, pandisha bendera ya Uislamu kwenye mwili wako. Mwanaume, bendera ya Uislamu ni ndevu zako ulizopewa na Allah, ziweke. Unazinyolea nini? Shaairul Islam katika mavazi, suruali ikate, jicho la mguu lionekane. Kwani hicho kipande kitakukataza kwenda wapi? Mpaka waigie Mayahudi na Manaswara? Dhihirisheni msimamo wa Uislamu na mjitambulishe kama nyinyi ni Waislamu, na tuwe na msimamo katika Uislamu wetu. Atakayetaka atatufuata, atakayetaka atakataa. Waislamu, lakini hayatakuwa mpaka roho isalim amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, la yastaqimu al-iman, imani haitanyooka. Ifunga tunayofunga haitanyooka mpaka roho zetu zinyooke. Waislamu, roho zetu zina maradhi, roho zetu ni ngumu kupokea haki. Ninaamini kwa kuonesha kuwa roho ni ngumu, najua mtakapotoka hapa wanyoa mandevu, wavaa masuruali na kuyaburuta emo, watakwenda kunijadili. Roho kupokea haki ni vigumu. Pokea haki japokuwa ni chungu. Umekubali kufunga, ndevu ndio za kushinda kuweka, zina matatizo gani? Haya maneno zinakuwasha wewe, hauwashi na pa, wewe hauwashi na chawa ndani ya nguo zako, mbona hujazivua zote? Acha hizo ndevu, kama zinakuwasha zikuwashe, kama zinakukera zikukere, ziwe ndevu mbili, ziwe tatu, ziwe moja, wewe ziache kwa ajili ya Allah. Utaona faida yake utakapoingia ndani ya kaburi. Waislamu, yote haya hatutoyafikia hata yastaqima qalbu, mpaka moyo unyooke. Wallahi, funga hizi tunazofunga, kama moyo ungali na korosho, kama moyo ungaliki na maradhi, hatutofaidika kitu hata kimoja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu.